Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel 1 na vilevile at Serafin_Robi. Tukiendelea ni kwa washikadau katika sekta ya elimu wametoa wito kwa serikali kulipia gharama ya vifaa vya masomo kuwezesha walimu kutekeleza mtaala wa elimu wa CBC. Haya yanajiri huku shule za kibinafsi humo nchini zikisema zimeathirika zaidi, zikitafuta fedha zaidi kugharamia masomo. Walimu wakuu hata hivyo wamekubaliana na mapendeleo ama mapendekezo ya kufanya marekebisho mtaala huo, ingawa wanalalamikia kuhusu gharama ya juu ya masomo.
Mkutano wa 18 wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi ulianza siku ya Jumatatu katika ukumbi wa Sheikh Zayed jijini Mombasa, huku washikadau 10,000 wakihudhuria mkutano huo utakaodumu kwa siku 4. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alihudhuria hafla hiyo na kueleza jinsi serikali za kaunti zitakazochukua jukumu la kusaidia sekta hiyo. Nassir amesema kulipwa kwa mishahara wakati unaofaa, kuharakishwa kwa utekelezaji wa miradi ya miundo msingi pamoja na mpango wa kutoa lishe shuleni hususan kwa wanafunzi wa chekechea kutasaidia kuimarisha elimu nchini.
And now I've given directions to my county attorney aanze kuweka mikakati, pesa yote ile inayotoka kutoka kwa maduka miraa irejee kwa watoto wetu wasome. Tume waive penalties and licenses za all schools zile ambazo zilishindwa kuendesha kazi yake wakati wa corona.
Washikadau hawakusita kueleza yaliyoafikiwa na mtaala wa elimu ya CBC hususan katika kuhakikisha wanafunzi wanaweza kutatua masuala mbalimbali ya maisha.
There are many learners, if you tell them, where does the milk come from, what will they tell you? So for us as curriculum developers, we are happy that you are exposing these learners to practical learning moments. The Lord God has put a responsibility on us seated in this hall, colleagues, to be the midwives of this transition from socialization, which is the hallmark of primary school, to exploration, which is the hallmark of junior secondary.
Huku wakijitayarisha kwa shule za junior secondary mwaka ujao, walimu hao wakuu wanaelezea wasiwasi wao kuhusu gharama ya juu ya kutekeleza mazoezi ya mtaala wa elimu wa CBC. Mkurugenzi wa taasisi ya kuratibu mtaala hapa nchini Charles Ochieng ametoa wito kwa serikali kulipia baadhi ya gharama kwa kusambaza vifaa vinavyoweza kupatikana, akisema wazazi hususan wenye wanafunzi katika shule za kibinafsi wameathirika mno.
You have done that before. In fact, the challenges we have about too much demand in CBC have been more associated with private schools. Public schools have managed to make sure that we maximize the use of local resources to promote the curriculum. How we plead that even as we midwife this junior secondary, can we capitalize on local resources?
Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi mkutano huo wa siku 4 hapo kesho. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.